Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ninavyokufundisha ninakutia nuru, maana mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni nuru ya ulimwengu, mimi. Na wewe ukimpokea Yesu ni nuru ya ulimwengu. Ninakutia nuru katika macho yako, ninakusanua. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho nina macho, nina masikio. Nisipoona fursa, nisipoona baraka, nisipoona kwa macho ya kiroho, ninakuwa nimefungwa macho. Ninamuona mtu amependeza kwa jinsi ya nje, kumbe ndani yake ni mchawi, ni malaya, ni kahaba, ni mwizi, ila amependeza. Ninaangalia kwa jinsi ya nje, ila macho yangu ya kiroho yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Usipofunguliwa macho, wengi tumepitia majanga hayo, nami nikiwemo. Kuangalia kwa jinsi ya nje, unaangalia kwa jinsi ya nje, unamkumbatia mtu, kumbe hujamhusisha Mungu akufungue macho muone yule mtu kama alivyonyoka. Unamkumbatia mpwa ale ame. Mgeni amekuja kwako, usikatae mgeni. Ingia magotini ukaombe Mungu akufungue macho. Kama ni kigagula ametumwa na ukanda wa giza, ametumwa na upande wa giza, umjue, umdhibiti kwa njia ya maombi. Kama ametoka kwa Mungu, ujue, mtengenezee taa, umfadhili vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hesabu 22. Haleluya. Sakopa yende la basaya. Hesabu 22 ule mstari wa 29 na 31. Hesabu 22 29 mpaka 31 anasema Balaam, Hesabu 22 mstari wa 29 mpaka 31 anasema Balaam akamwambia punda, kwa sababu umenidhihaki, laiti ningekuwa na upanga mkononi mwangu ningekuua saa hivi. Yule punda akamwambia Balaam, je, mimi si punda wako, nawe umenipanda maisha yako yote hata leo? Nimezoea kukutenda hayo. Akasema la. Ndipo Bwana akafunua macho ya Balaam, akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani, ana upanga mkononi mwake, umekwisha kufutwa, naye akainama kichwa, akaanguka kifudifudi. Huyu Balaam amepanda punda kwenda kuwaroga wana wa Israeli, lakini Mungu amesema siwezi nikawalaani waliobarikiwa. Mimi mbarikiwa mimi, ukienda kunilaani, laana ninakugeukia. Wewe uliyebarikiwa, mtu akienda kukulaani, ukiingia kwenye maombi, laana inamgeukia. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Balaam amepanda punda, ila punda kashamwona malaika njiani, ila huyu Balaam haoni malaika, anakazana punda, anagoma kwenda, anagoma kwenda. Kuna malaika amefuta upanga, kisa anaenda kuwalaani waliobarikiwa wana wa Israeli. Haleluya. Akagoma, akagoma, akagoma. Huyu akashikwa hasira, akataka kumpiga punda. Ndipo Mungu akamfungua Balaam macho, akaona malaika. Bwana Yesu asifiwe. Macho yafunguliwe, nafsi ifunguliwe, masikio yafunguliwe, uanze kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kusikia habari njema za ufalme wa mbinguni na uzielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu fulani anasema, mwalimu, sielewi, sielewi ili fundisho silielewi. Unahitaji ukombozi wa akili, akili ifunguliwe. Yesu akiongea uelewe, neno likufundishwa la Mungu lielewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa ubongo na akili tumekwisha kupita, ukombozi wa ubongo na akili. Kwa hiyo kwenye nafsi yako kuna ubongo na akili inatakiwa ikombolewe. Kuna macho ya kiroho. Macho yenu ya moyo yatiwe nuru, upate kuliona tumaini la Mungu.
Nuru kwenye macho, nuru kwenye masikio, ukaone. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi nyuma kidogo hapo kwenye mstari wa kwanza hadi wa 16, hesabu hiyo hiyo. Anasema, kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupiga wakupanga katika nchi tambarare za Moabu, ngambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko. Na Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulioko kando ya mto mpaka nchi ya watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Kuna watu wametoka Misri, kuna watu wameokoka, nyota zao zimekombolewa. Sasa wataharibu biashara zetu, wataharibu misukule yetu. Kuna watu wameokoka, nyota zao zitakombolewa. Wale watu ambao nilikuwa nawapa hela waloge watafilisika. Nenda ukawafunge zaidi, ukawaloge zaidi. Shaka pasete. Kuna watu wametoka Misri. Basi njoo wewe na kusi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi, labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie ulaaniwa. Umeona eh? Wazee wa Moabu na wazee wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao, wakamfikiria Balaamu wakimwambia maneno ya Balaki. Akawaambia, kaeni hapa usiku huu, nami nitawaletea jawabu kama Bwana alivyoniambia. Wakuu wa Moabu wakalala na Balaamu. Mungu akamjia Balaamu akisema, ni watu gani hawa ulionao pamoja nawe? Balaamu akamwambia Mungu, Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu amewatuma kwangu akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa, labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa. Balaamu akaondoka asubuhi, akawaambia wakuu wa Balaki, enendeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi. Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki, wakasema, Balaamu amekataa kuja pamoja nasi. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, wengi zaidi, wenye cheo kuliko wale wa kwanza. Wakamfikiria Balaamu, wakamwambia, Balaki mwana wa Sipori asema hivi, na kusii neno lolote lisikuzuie, usinijie, maana nitakufanyizia heshima nyingi sana, na neno lolote utakaloliomba nitalitenda. Basi njoo na kusii unilaanie watu hawa. Masikio asikii. Shaambiwa hawa watu ni watu waliobarikiwa, usiwalani. Yeye asikii. Bwana Yesu asifiwe. Masikio yamekamatwa na uchawi, asikii, amsikii Mungu. Ina maana usipomsikia Mungu, kutii ya Mungu huwezi. Usipoelewa mafundisho ya Mungu, kutii huwezi. Haleluya. Unahitaji ukombozi wa masikio, usikie maonyo. Anaonywa kwamba watu ni watu waliobarikiwa, usiwalaani. Yeye anakazana. Bwana Yesu asifiwe. Anakazana, masikio yamefungwa, asikii maonyo ya Mungu.
Usile hiki, usivae hivi, usiibe. Masikio yamekamatwa na uchawi na mapepo, asikii. Unamwonya mtoto wako asikii, mweke kwenye kabineti ya maombi, washirikishi waombaji, watumishi wa Mungu wapo. Unamwonya mme wako asikii, unamkataza, jamani, achana yule mwanamke ana ukimwi, yeye anakataa, amefungwa asisikie, ili apate ukimwi afe na ndoto zizimike. Kuna jamaa mmoja alionywa, achana yule mwanamke ana ukimwi. Wameshampulizia wachawi masikio, pata ukimwi chali, masikio yakombolewe, macho yakaone kwamba hili jambo si la kawaida. Wengine wanasema jicho la tatu. Jicho la tatu ni maarifa ya kiroho. Jicho la tatu ni Roho Mtakatifu. Jicho la tatu ni neno la Mungu. Ndio jicho la tatu la mlokole, jicho la tatu la Mkristo. Kama una Yesu, wengine wanaenda kutafuta jicho la tatu kwa waganga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jicho la tatu ni Roho Mtakatifu. Jicho la tatu ni neno la Mungu. Jicho la tatu ni Roho Mtakatifu ndani yako na maarifa ya kiroho na maarifa ya neno la Mungu. Jamani, ili tatizo tuliangalie kwa jicho la tatu, unalitia katika neno la Mungu. Huu ugonjwa tuuangalie kwa jicho la tatu. Haleluya. Huyu ni mkorofi, mwangalieni kwa jicho la tatu. Kwa jicho la tatu unaingia kwenye maombi, unafunuliwa nani aliyemfunga, amefungiwa wapi, unamuingiza kwenye maombi. Ndio jicho la tatu. Hizi shida anazopitia uziangalie kwa jicho la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Huu maskini nilionao uangalie katika jicho la tatu. Jicho la tatu linasema apata kuwa na maskini kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Apata kuwa na maskini kwenu. Aha, kumbe kuna chanzo kilichosababisha. Jicho la tatu ni neno la Mungu na maarifa yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Nehemia 1:6. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, somo ni itambue na ikomboe nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Saa hii yuko kwenye ukombozi wa macho yako ya kiroho. Haleluya, macho yako ya nafsi. Amen. Na masikio yako. Haleluya. Nehemia, kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 6 anasema hivi: tega sikio lako, macho yako yafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi ni nyumba ya baba yangu, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi yaombao mahali hapa. Kumbe dhambi inafunga macho, dhambi inafunga masikio yako, na Mungu anakuwa hakusikii.